Tuungane na Diana Rose Charles kutoka mkoani Kilimanjaro. Baadhi ya wakazi wa kitongoji cha Njia Panda Mashariki, halmashauri ya Moshi mkoani Kilimanjaro, wanaendesha shughuli za kibinadamu kando ya hifadhi ya mto Muhe.
Miongoni mwa shughuli za kibinadamu zinazofanyika karibu na mto huo ni pamoja na uchimbaji wa mawe na kokoto, ambapo baada ya wakazi wa eneo hilo kuonyesha wasiwasi wao juu ya shughuli hizo pembezoni mwa chanzo hicho cha maji, ndipo mkurugenzi wa bonde la Pangani mwenye mamlaka ya usimamizi wa rasilimali maji akafika eneo husika ili kujionea hali ilivyo.
Tulikuwa tunajiridhisha tu hao wanaofanya shughuli husika kama wana vibali vyovyote, lakini tumebaini kuwa wenzetu wa madini wametoa vibali, ambayo sio jambo baya. Yaani rasilimali zinapokuwepo ni lazima zitumike kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Kitu pekee cha kuja kujiridhisha sisi hapa ni kama haya maeneo yako ndani ya mita 60.
Peter Tete ni afisa mazingira kutoka ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya Moshi na Saidi Sadiki ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji cha Njia Panda Mashariki wanasema kuwekwa kwa alama za mipaka katika eneo hilo kutasaidia kuondoa wasiwasi kwa wakazi wa maeneo hayo pamoja na kudhibiti shughuli za kibinadamu katika mto huo.
Tunaomba kwamba kuwepo na beacon ili eneo sasa liwekewe alama za mipaka, kwa sababu ndio jukumu lao kubwa la ku.
Kweli tunakiri kwamba maeneo hayo ambayo yanadhaniwa ni uharibifu wa mazingira hatarishi kwa sababu ya baruti baruti na nini. Ni kweli kwamba watu wanajitafutia kipato, lakini tunapopata ugeni huu unatupatia elimu.
Diana Rose Charles, Star TV, Kilimanjaro.